Na baa.
Eh.
Sasa mtu mwingine anatoka tu na huko anatoa maneno yake na huko.
Mm. Eh.
Kwa nini wewe na unamjua Mungu unaweka hoteli iko na baa?
Eh. Eh. Na baa, eh.
Nikamuuliza kuna pesa imekaangwa?
Mm.
Mimi sikunywi pombe, mimi hii ni biashara kama ile ingine.
Ingine kabisa, eh.
Yeah. Sasa ile fungu ya 10 tunapeleka kwa kanisa. Umeisikia mhubiri akisema kwa sababu ni ya baa hata sukua pesa, unajua huyo sasa ni wa kunifunja roho.
Imetoka sichukui. Ndio hapo sasa. Mhm. Eh. Ni kuvunja moyo eh.
Mimi nikamwambia wewe fanya hivi, nenda uanzie kanisa ama uanzie ile biashara ambayo hauhusiani na baa, tuone kama hiyo biashara au walevi watakuja kununua.
Mm. Mhm. Yes. Na baa eh. Unaona? Na yeye ndio nani kwa mwisho wa kuisha.
Yeah. Walevi wanakununua, wananunua, watu wa kufuta bangi wananunua.
Eh. Mahali popote wananunua eh.
Ile ni biashara gani?
Yes, kweli eh.
Yes.
Kwa hivyo yani ungemsikiza wewe usingefanikiwa, unaona?
Singefanyikiwa.
Eh, yani mtaalam ni venye tu umekuja kuchelewa.
Hmm?
Lakini haina neno.
Yeah.
Bila shaka ujumbe umefika.
Ndio,
Na pia nataka nimpatie msikilizaji fursa kuulize swali ama maoni yoyote baada ya mazungumzo haya mazuri sana ya ku pia inaitwaje kushauri watu, kuwaonyesha njia ambazo ni nzuri.
ndio, ndio, ndio,
Mwanzo napenda hiyo fact ya kwamba hata marafiki wako wa karibu wanaona tu kama ni kitu umeshaanza.
ni kweli.
Yaani hata hujamwambia eti kwamba nataka kuanza. Yeye anakuja anaona tu tayari kama ni gari umenunua, kama ni hoteli umefungua na mambo kama hayo.
Umenunua, ndio. Yes.
Radio Taifa, halo.
Vipi vipi?
Salama sana.
Kwa bwana mimi ndio kutoka Kibarua.
Karibu sana.
Kwa sababu hiyo jamaa anaongea kama mhubiri. Na ile swali alikuwa ametupea mimi nimesikia ni kweli.
Yes.
Nimepigia rafiki yangu mmoja simu.
Ehe.
Akaniambia saa hii hana.
Yes.
Watu kwa hivyo hiyo jamaa kabisa kabisa ni kama mhubiri na anaongea ukweli, mimi nimejaribu na nimeona kabisa ni kweli. Asante sana.
Asante.
Anasema amejaribu ile.
Wamejaribu kuitisha mtu 300 na hakuna mtu atapewa.
Amejaribu
Ukiona mtu akupei, futa hiyo namba.
Futa hiyo namba.
Toa.
Unazungumza na Jora Mwalimu nikiwa hapa Nandi hivi.
Karibu sana Mwale.
Hiyo mjadala ambao muko nayo hiyo ni ya ajabu na ni kweli huwa inapatikana.
Ehe.
Kuna watu ulimwenguni tunamoishi yuko watu wa tabaka mbalimbali.
Mm.
Kwa hivyo vile mmeendelea kuongea hivyo, mnaendelea kuelimisha wengi ambao wangeingia kwa shimo kama hiyo.
Eh.
Wacha mashabiki wote wapate. Kajua kamechomoza hapa Nandi kwa njia mzuri.
Haya, asante sana. Unasikia bwana?
Ndio.
Watu wengi wamepoteza. Mwanzo kuna wimbo wa Guardian Angel anasema kwamba alikuwa anataka, sijui alikuwa anataka kuondoa maadui wake, lakini marafiki wake ndio unaona alipooa yule Esther mambo mengi yalitokea.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Radio Taifa.
Hivi habari ya leo.
Salama sana.
Unaendeleaje hapo Maria Mjini?
Niko salama.
Mm.
Unaongea na Alifia Magesa kutoka Bunyore.
Yes.
Hakika kwa leo jimbini mbili nimejaribu tu mtu mwenye anaongea mambo ya kweli kabisa.
Ehe. Ni ukweli kabisa yani.
Hayo jamaa mpeko mbele yangu achukue.
Mhm.
Hai.
Haya, sawa sawa, maua umepatiwa sawa.
Asanti.
Radio Taifa.
Hello, Radio Taifa.
Eh,
Vipi habari ya leo?
salama sana, habari yako?
Hata mimi niko mzima. Mimi naitwa Isaya kutoka Narok, Transmara.
Karibu sana Isaiah, habari ya Transmara?
Nimesikia mgeni wetu wa siku ya leo.
Eh,
Yenye ameongea ni ukweli kabisa.
yes.
Hata wakati Yesu alizaliwa
Eh,
kuna discouragers tu wenye hawakuwa wanaamini ni mtoto wa Mungu.
ni kweli.
Hata sio wakati tuseme huku Masaini, hata ukinunua ng'ombe, tuseme umenunua ng'ombe, napata tu ule mwenye anapo ungenunua ng'ombe, ungenunua njao.
Eh. Mm. Ungenunua nyama badala ya ng'ombe. Bora tu akuvunje moyo.
Kuvunja moyo sio ni ukweli kabisa. So, watu inafaa, unaona kitu umefikiria fanya.
Eh. Fanya fanya. Mimi wewe siku hizi nimeamua kwamba kitu kikifikiria tu si postpone, siairishi eti nasema kwamba nitafanya kesho kutwa. Hapana. Kama nimeamua kufanya leo, hata kama sina pesa, wacha tu nifanye hii leo eh. Nataka nishike simu ya mwisho alafu sasa tupate maongezi ya mwisho yake J Mburu. Yes mwalimu.
Mama wa kanisa Mombasa,
Ndio mimi mwenyewe hapa.
habari ya studio.
Salama sana, mmeamka salama?
Majaliwa Majaliwa,
Ehe.
mwalimu mstaafu Kongo Jingi.
Karibu sana.
Mimi napongeza mgeni yale ambayo.
Ehe.
Naam.
Mchana mwema Cynthia.
Asante nawe pia. Naona simu ni nyingi jamani Mburu.
Eh.
Habari yako?
Salama sana.
Umefika kaunti ya Lamu hapa, umekutana Gabriel Mambo kutoka Mpeketoni Kimbale,
Karibu sana.
na kuambia ile mvua imegonga hapa. Bado imegonga. Sasa
Gabriel Mambo, nitafutie mahali pazuri, network yako kidogo sipati, kwa hivyo sikupati vizuri, ujumbe hautatufikia vizuri kwa njia ambayo inafaa.
Eh, eh.
Kwa sasa.